Kaunti ya Nyandarua wanatumia lishe za kisasa kwa mifugo kama njia ya kuongeza uzalishaji wa maziwa na kupunguza gharama ya uzalishaji. Kwa miaka mingi malisho duni yamekuwa kikwazo kikuu, lakini sasa mafunzo bora na kilimo cha lishe za kisasa yanabadilisha taswira ya sekta ya maziwa, kama anavyotuarifu Dennis Otieno kwenye Kilimo Biashara wiki hii.
Katika nyanda za juu zenye baridi za Nyandarua, ufugaji wa ng'ombe una umaarufu na chanzo muhimu cha mapato eneo hili. Lakini kwa miaka mingi, changamoto ya malisho duni na gharama ya juu ya lishe kwa mifugo imezorotesha uzalishaji. Anthony Muigai, mfugaji kutoka kijiji cha Matwiku, ni miongoni mwa wakulima waliobadili hali hiyo kupitia mradi wa lishe bora ya mifugo.
Tulilewa tukikamua ng'ombe kila siku. Tulikuwa tunakamua asubuhi na tunaenda shuleni baadaye.
Anthony alianza mradi wake mdogo kwa kufuga ng'ombe wawili pekee, lakini alikumbana na changamoto ya kutopata chakula bora kwa mifugo wake.
Nilikuwa nazipatia chakula zile zenye ziko. Nilikuwa naenda huku na kutafuta kule nje, naleta chakula chochote kwa ng'ombe zangu. Kwa hivyo sikuwa natayarisha chakula mzuri, sikuwa naweka mzuri, hata sikuwa na sihifadhi mzuri.
Anthony sasa analima nyasi na lishe ya mifugo kama mahindi, lusan, shairi na super napier na hutengeneza kwa matumizi ya mwaka mzima.
Na kwa sababu mahindi hapa ni season moja kwa mwaka, tukipanda mwezi wa 4 tunafanya silaging mwezi wa 10 ama wa 11. Kwa hivyo unahitaji uwe na mahindi ya kutosha ya kusiaga silage ya mwaka mzima. Maziwa ilianza kuongezeka, ilianza kutoka hiyo kilo 50 kaenda 60, 70, 100, 120, tukaenda mpaka 180 na tukafika mpaka 223 katika shamba hili.
Mafanikio ya Anthony yanatokana na mafunzo ya karibu kutoka kwa wataalamu wa lishe ya mifugo kama Reni Chemtai.
Mradi wa NPA Forage unajaribu kuelimisha wakulima kuhusu vyakula mbalimbali zile za majani za kupandwa kwa mashamba yao. So hii vyakula tunaweza kutumia vyakula mbalimbali ambavyo vinapatikana na viko kwa gharama ya chini, na mwisho wa siku inaweza patia huu ng'ombe akikula inaweza timiza mahitaji yake na iweze pia kutoa maziwa vile huu ng'ombe anafaa kutoa maziwa.
Kwa mujibu wa Bodi ya Maziwa Kenya, mwananchi wa kawaida hutumia lita 110 za maziwa kwa mwaka. Anthony anaamini kuwa kupitia lishe bora na maarifa sahihi, kiwango hiki kinaweza kuongezeka na hivyo kusaidia kipato kwa wakulima na uchumi kwa jumla. Dennis Otieno, Runinga ya Citizen.